Nyumba ziko 100%. Sisi kwetu tuko 80% na mpaka tarehe 28 mwezi wa 5 mradi tumeikabidhi kwa 100%.
Inaelezwa kwamba zaidi ya 100% ya miundombinu ambayo inaenda kutumika kwa ajili ya watu ama makazi mapya ya watu ambao wanatoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuja katika eneo hili la wilaya ya Handeni katika kijiji cha Msomera, kata ya Misima, imekamilika kwa 100%.
Hivi tunavyozungumza majosho mawili yanaelekea kukamilika na haya yatahudumia mifugo ambayo inakuja.
Maneno hayo yamebainishwa hii leo na mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya ya Handeni mara baada ya Wasafi Media kufika katika ofisi yake, na hapa mkurugenzi huyo anaeleza zaidi.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Handeni, mwezi uliopita tulipokea fedha shilingi milioni 355 na laki 5. Fedha hizi zimeletwa katika kijiji kimoja, ni jambo ambalo kwetu tunaona kama ni historia. Kwenye kijiji kimoja kuletewa mradi wa sekta ya elimu peke yake milioni 355 na laki 5 kufanya shughuli za miundombinu ya kielimu, kwa kweli ni jambo la kihistoria. Sidhani kama kuna kijiji ambacho kimewahi kupendelewa kwa kiasi hicho. Sasa tunaenda kufanya nini pale? Pale kilichoelekezwa ni kwamba tutajenga madarasa 6 kwa ajili ya shule ya msingi ya kuanzia, lakini tutakuwa na matundu ya vyoo 10 ambapo wasichana watatumia 5 na wavulana watatumia 5. Lakini kutakuwa kuna matundu mengine ya choo mawili pamoja na ofisi za walimu, zitakuwa jumla ya ofisi 3. Sasa kwa muktadha huo tayari kile kijiji tumeshapata shule ya msingi na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kuwapokea wenzetu wanaokuja kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Na lakini jambo jingine, tunaenda kujenga madarasa 7 kwa ajili ya shule ya sekondari. Pale pale tunajenga maabara ya kutumika na inaitwa multipurpose laboratory. Lakini hivyo hivyo tunatengeneza bweni la kuweza kupokea watoto 120. Kwa kweli kwa kile kijiji sisi kwetu tumechukulia kama sehemu ya ushindi, kwa sababu tunaamini watoto kwanza wakikaa bweni ni moja ya sehemu ya kupandisha ufaulu wa watoto. Na sisi kama halmashauri, kama nilivyosema awali, tutajitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanaoenda kusoma pale, wenzetu wanaokuja kutoka Ngorongoro, wanapata elimu ambayo ni bora.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi Saitoti Steven amezungumzia kuhusiana na ujenzi wa zahanati katika eneo la Msomera.
Kwa upande wa afya katika kijiji cha Msomera, kwanza tumefaidika. Tumefaidika kwa namna gani? Kwanza tumepokea kutoka serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepokea milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa zahanati ile kuipanua, ambapo pale tutachokifanya ambacho tumekifanya mpaka sasa, tayari tumelikarabati lile jengo ambalo lilikuwa ni jengo la zamani sana. Tumelikarabati na leo mmepita mmeona, na tunataka tulikamilishe ndani ya muda huu mfupi. Lakini pia tumeongeza jengo jingine kwa ajili ya mama na mtoto, ambapo tunataka wenzetu wanapokuja wapate sehemu nzuri ya wake zao kujifungulia, wapate sehemu nzuri ya watoto wao kupata huduma. Lakini hata wale wazee ambao wanakuja kutoka kule mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, basi wakija hapa waendelee kupata huduma bora. Na sisi kama halmashauri tutasimamia sera zote za afya ambazo zinatuelekeza, ikiwepo kutoa huduma ya bure kwa wazee ambao hawana uwezo. Kama watakuwepo, basi tutahakikisha tunalisimamia hilo, na wazee watapata huduma, wakina mama watapata huduma, na watoto pia watapata huduma iliyo kamili. Lakini pili, ukiachana na milioni 50, tunatarajia kupokea milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Msomera.
Hata hivyo, mkurugenzi huyo wa halmashauri hii ya Handeni Vijijini, Saitoti Steven, akazungumzia kuhusiana na halmashauri yake namna ilivyojipanga juu ya utoaji wa 10% kwa wananchi ambao watahamia katika kijiji hiko.
Sisi kama halmashauri tumejipanga. Watao kuja kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, tumeshamwelekeza afisa maendeleo ya jamii. Wafikapo lazima vikundi vianze kuundwa, tuhakikishe kwamba na wao wanaingia kwenye kunufaika na 10% za halmashauri ya wilaya ya Handeni. Na sisi kama halmashauri tumejipanga, pindi watapofika, pindi wakiwa tayari, na sisi tunaanza kutoa 10% kwa wanawake, kwa vijana na kwa walemavu.
Baada ya kupata maelezo hayo kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Handeni, safari yetu ya kuelekea katika kijiji cha Msomera, kata ya Misima, halmashauri ya wilaya ya Handeni Vijijini Inaanzia hapa katika jengo hili la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri.
Mama Samia oye! Oye! Samia oye! Oye! Samia oye! Oye! Tunamshukuru kwanza kwa kutujali vijana na kutuwezesha kwa kufanya ajira, na mpaka sasa hivi unavyoona mafundi hapa wapo na furaha kwa sababu ya kazi tunayoendelea nayo. Tunashukuru utendaji bado unaendelea mzuri. Kingine vijana kama hivyo unavyoona hapo, tunapambana na kazi usiku na mchana kwa ajili ya kukamilisha lengo la Mama Samia. Tusimwangushe katika utendaji wake ili aendelee kutukumbuka wana wa Handeni.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ajira hii katika kijiji chetu cha Msomera, na tunaendelea kumshukuru rais wetu kwa kutuondolea watu huko, maana maendeleo ni watu. Endapo hao wenzetu wakiletwa huku wakija hapa, tunajua kadri hivi ajira zitaongezeka.
Tunaona sasa hivi serikali imechukua hatua ambayo tunaiona sasa hivi. Hii ni faida na ni jitihada ya makusudi ya kuhakikisha kwamba uhamisho ambao unafanywa na serikali inaenda sambamba na elimu katika wale watu ambao wanatarajiwa kuwepo katika ile eneo. Nini ambacho matarajio yenu na kitu ambacho mmejipanga juu ya taaluma katika hii halmashauri?
Idara ya elimu sekondari kwenye eneo hili la ujenzi wa shule mpya kwa ajili ya kupokea wanafunzi watakaokuja na wazazi watakaohamishwa kutoka Ngorongoro kuja Msomera, kata ya Misima, halmashauri ya Handeni vijijini. Hapa tumepokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 7, na tuna ujenzi pia wa maabara, tuna ujenzi pia wa bweni na tuna ujenzi wa vyoo vya wanafunzi wavulana kwa wasichana na walimu pia. Na hivyo maandalizi yote, ujenzi wote tangu tumeanza tarehe 15 mwezi wa 3 mpaka sasa tuko hatua za mwisho kama mnavyoona. Ifikapo tarehe 28 majengo haya yatakuwa tayari kabisa kupokea wanafunzi watakaokuja na wazazi watakaohamishiwa kutoka Ngorongoro kuja hapa Msomera, kata ya Misima, halmashauri ya Handeni.
Sasa mnajipangaje juu ya taaluma katika hili eneo?
Kwanza lazima miundombinu ndio hii ambayo tunaikamilisha, lakini pia eneo la walimu tunaliandaa ili watoto watakapofika hapa kwa madarasa yao tofauti tofauti pawepo na ufundishaji, lakini pia vitabu na kuhakikisha kwamba kwa uharaka sana shule hii inasajiliwa ili iwe shule kamili na ipate ruzuku ya serikali, lakini pia na huduma zote ambazo zinastahili shule.
Tarehe 15 mwezi wa 3 ndo ujenzi ama miundombinu hii ambayo tunaiona hapa imeanza kujengwa katika eneo hili la kijiji cha Msomera. Sasa hapa tunaye ambaye ni injinia msimamizi mkuu katika ujenzi huu ambao unaendelea katika miundombinu hii ya madarasa na kadhalika. Kwa muda mfupi tunaona majengo yamesimama kwa spidi hii ambayo ya kasi ya 4G kama Airtel. Tunauzungumziaje?
Awali ya yote kwanza nachukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya maendeleo kama haya, kwa kuleta fedha ya kuwajali wananchi wa wilaya Handeni, haswa haswa katika hili eneo la Msomera. Katika fedha iliyoletwa tumeanza kazi hapa tarehe 13 mwezi wa 3 na mpaka sasa hivi hatua tupofikia tunakwenda kwa spidi kubwa. Na spidi hii umesema kwa ubora ni kwamba sisi kama wahandisi wa wilaya Handeni kwa kumuunga mkono mama kwa fedha aliyoileta hapa tunasimamia hapa. Kwa hiyo tupo hapa muda wote masaa 24 kwamba kwa ajili ya kusimamia kuona kwamba katika kasi tunayokwenda lakini viwango vya ubora bado tunazingatia.
Tunaye pia mtendaji hapa wa kata hii ya Misima. Mtendaji, jitihada inafanyika sasa hivi serikali, Mheshimiwa Rais amechukua jitihada ya makusudi sana kunusuru Ngorongoro kule, kuwaleta hapa ndugu zetu ambao wanatarajiwa kuwepo katika eneo hili hapa. Wewe ni mtendaji, Umejipangaje kuwapokea hawa watu ambao wanatoka huko kuja hapa?
Kuhusu kujipanga kuwapokea hawa wageni, tumejipanga vizuri. Zipo nyumba ambazo kwa nguvu za mama Mheshimiwa Rais, nyumba zile zote 103 zimekamilika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa mama amejitahidi sana, tunamshukuru sana, na hao wageni tunawakaribisha sana katika kata yetu ya Misima, na wataishi kama vile wako Ngorongoro au zaidi ya Ngorongoro.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la halmashauri ya wilaya ya Handeni, jina langu naitwa Hassan Mohamed Kaimite na hii ni Wasafi Media kutokea katika eneo hili.